69 Media.
Exclusive updates.
Nashukuru, hii ni hongera yetu sote. Mimi naendelea kusema kwamba nimefurahi kuwa sehemu ya historia. Nakumbuka nilisema mwaka 1979 kwenye ule uwanja ule ule wa Ndola, aliyekuwa Peter Tino ndo alishinda goli ya kutupeleka kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hata wakati tunakwenda kucheza walituchukulia poa, wakasema kwamba kwa sababu wale wamefungwa kule na Waarabu watakuja kututolea sisi hasira. Hakuna kitu kigumu yani timu kushinda dakika ya 5 na kuzuia goli dakika 97. It's not joke. Vijana wamejitahidi sana. Na nakuwa namtania Mheshimiwa Waziri kama amecheza beti na ameliwa, maana aliwaambia na wageni milioni 100 ya mama afu na milioni 10. Yaani Mheshimiwa Rais Mama Samia alimuelekeza Mheshimiwa Waziri awape milioni 100. Kwa ile beti wameliwa. Vijana wamekaza. Na ile milioni 10 ya mama, kwa hiyo jumla milioni 110. It's a motivation kwa vijana. Na ni nzuri kiukweli kushinda ugenini. Tumebakisha mechi tatu ambazo zote sio ngumu kwetu. Na mechi tatu tukicheza nyumbani kwetu hapa wanasema kwamba hatuna bahati Taifa Stars kushinda nyumbani. Kwa madua, kwa uwezo wa vijana ambao tulionao kwa sasa tutashinda. Wanasema hii ilikuwa jini katoka mganga hoi. Asanteni.
Lakini mheshimiwa, ni kitu gani ambacho umekiona cha utofauti?
Kulikuwepo pale
Kwa sababu tukiona timu ya taifa huwa ikicheza hapa nyumbani hamasa zinakuwa ni nyingi sana. Safari hii tumeona ni kimya kimya na ushindi umepatikana. Umeona kuna utofauti gani?
Cha kwanza, unajua watu wamechoka kufungwa. Ukisema hivyo unanielewa. Kwa hiyo tulivyoenda tumesema sisi tunaenda kufuata mpira, tumeenda tumesema tutashinda tu. Lakini unaona tumeshinda, kila mmoja na amebakia na bumbuazi. Kwa hiyo hili ndio lililotokea. Watu wamechoka kufungwa. Na tumeonyesha kama vijana wanaweza kushinda, ni maandalizi tu. Na the more tunavyoenda sisi, shida kubwa tunakwenda kwenye AFCON 2027. Lazima tuandae timu bora. Kwa wakati tunaandaa timu bora ya AFCON, na pia tunaungana na kuandaa timu bora ya kwenda kombe la dunia. Vijana wapya wazuri wa ndani tunao wengi. Tumecheza na timu ambayo mchezaji wa ndani ni kipa tu, kama mlikuwa mnawatazama vizuri. Lakini sisi hapa wa nje ni wawili, na wawili mmoja aliingia, yani ni Msuva ndo anacheza nje na yule mwingine, wawili tu, lakini wote wanacheza ligi ya nyumbani na tumefanya vizuri. Dakika 5 tumewapiga, tumekaza, tumezuia. Na wengine tuko kazi yetu ni moja tu, kuzuia. Ndio maana zile za mwamba zile nge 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 zile ni kazi za mimi na bwana Ndumbaro waziri. Yeah.
Sawa, uwepo wa wachezaji wengi vijana waliochukuliwa raundi hii, lakini pia makocha vijana kocha wazawa tuseme Morocco na Juma Mgunda, inaongeza kitu kwenye timu, na nyie kama serikali kuna kitu mmeshawishika kwa uwepo wao?
Kikubwa mimi natoka kwenye upande wa bunge, kamati ya michezo, si ndio? Na mimi nimeendelea kuishauri Wizara ya Michezo kwamba hawa makocha
69 Media.
Exclusive updates.